Yes, tuko na Nickson Simon, msanii kutoka Weusi, na yeye ni mmoja kati ya wasanii ambaye amehudhuria ili kongamano la waziri kukutana na wasanii kujadili kuhusiana na maslahi yao. Nikki, mambo vipi bro?
Mambo poa.
Fresh kabisa.
Yes.
Yes, okay, wewe kwako wewe mtazamo wako kuhusiana na swala zima ambalo waziri analipambania ukoje?
Mimi mtazamo wangu nafikiri ni jambo jema. Kuwa na chombo kimoja cha kumsimamia sanaa safi, kama walivyosema kwamba kuna overlap kwenye usajili, tozo, leseni, sheria, kanuni, lakini pia mambo mengi yameonekana yalikuwa yanafanyika kwa kukosa msingi wa sheria, kwa sababu vitu viko mbalimbali mno. Nafikiri kutakuwa kuna, kama walivyosema, kutakuwa kuna urahisi wa kuwa na sauti moja. Nafikiri kingine tusubiri kuona utekelezaji utakapoanza, tutapima.
Sawa, lakini kwa hali halisi kabisa kuna magape kati ya wasanii. Tunazungumzia underground, tunazungumzia superstars. Mfumo huu wa kuwalipa wasanii unadhani utatoa nafasi kwa nyimbo za wasanii wanaochipukiwa kupigwa redioni?
Nafikiri redio zitaendelea kuhitaji mziki. Kwa hiyo how will it turn out to be sijajua, lakini tukiona kwa nchi ambazo zimeendelea ambazo zinalipa miraba, wasanii wote wamekuwa wakipigwa wa chini, wakati imekuwa ikienda hivyo.
Sawa, tutoke nje kidogo ya hii tukio kwenye maisha halisi. Nikki kama msanii umekuwa ukizua mijadala mikubwa sana Twitter ukizungumziwa. Kwako wewe kitendo cha watu kukuzungumzia sana kwenye mtandao wa Twitter, wewe unazungumziaje?
Na maana na impact kwa kitu ambacho hakizungumziwi hakina impact.
Sawa, uliweka nia ya kugombea urais. Baadaye hapo tunafahamu katiba yetu hairuhusu mgombea binafsi. Wewe ukifika nafasi ya kugombea urais utagombea kupitia chama gani?
Sasa chama si siri, nikisema sasa hivi nitaanza kutengeneza maadui, watu wataanza kunizuia.
Ila manake umeshaweka nia ya kugombea urais,
Yes, muda utakapofika tutajua. Nitagombea kulingana na vigezo na masharti.
au sio? Shukrani sana Nikki kwa muda wako.